بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu sharh adabu almashi ila salah, adabu za kuiendea sala, lakini tuko katika kitabu salah, ni kitabu zakat, laysa kitabu salah, subhanallah, kitabu zaka, afwan. Tuna kitabu zaka na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema qauluhu wa in kana al-ajnabiy ahwaju fala yu'ta al-qarib wa yumna'u al-ba'id. Anasema ikiwa masala ya zaka bado tunaendelea, wa kuwa stahiki kuwapa zaka kina nani, kwa sababu tulionyesha kwamba karibu, mtu wako karibu ni anastahiki zaidi kupewa, na jana tulisoma kwamba fakiri, mtu akidai ufakiri basi anaweza kupewa. Sasa hapa anachosema kwamba ikiwa mtu ambaye sio jamaa yako karibu, mtu ajnabi ambaye yuko mbali, sio katika uhusiano wake, huna uhusiano naye kiukoo, manake kifamilia yako, ahwaju, yeye ana haja zaidi, fala yu'ta alqarib, basi hatopewa yule ambaye alikuwa karibu, yani jamaa yako wa karibu manake, wayumna albaid, na akazuiliwa yule ambaye alikuwa mbali, kwa sababu yeye yuko mbali. Ala, kama yeye ahwaju, itabidi apewe yeye. Wala yuhaba biha qariban, wala hatopewa hiyo zaka tena kama hiba, mfano kupewa kama hiba tu, zawadi yule wa karibu. Wala yudfa'u biha mudhimmatun, na wala hatopewa yeye kwa sababu ya kazi fulani aliyoifanya. Hatopewa zaka kwa sababu yeye kafanya fulani, badala yake anapewa zaka. Hii utampa ujira wake mwingine, sio zaka. Zaka hapewi. Wala yustakhdamu biha ahadan, wala asiitumie hiyo zaka mwingine yoyote yule, akawa anaitumia tu ambaye haistahiki. Wala yaqi biha malahu, na wala hatotoa yeye kwa sababu ya kukinga mali yake yeye, labda kukusema, labda yeye atakuwa ni bakhili, labda yeye ataona mali yake itaangaliwa vibaya, ataonekana yeye mwenye roho mbaya, akatoa kwa sababu hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, alqaribu muhtajun, yani mtu ambaye alikuwa karibu, mfano jamaa yako wa karibu kiukoo, kifamilia, lakini akiwa muhtajun, na yeye ni mwenye kuhitajia, ka akhihi, kama mfano mtu ndugu yake, wa ammihi au ami yake, au khalihi au mjomba wake, hawa au la ni wanastahiki zaidi kupewa zaka min ghairihim, kuliko ambao sio wao, wasiokuwa wao, fi itai zakati, katika kuwapa zaka wanastahiki zaidi wao hawa. Lakini ikiwa ahwaju, ikiwa na haja zaidi wao, ikiwa muhtajun, ni wenye kuhitaji. Wa in kana al-ajnabi, na ikiwa atakuwa yule mtu ambaye ajnabi, ambaye sio katika jamaa zako wa karibu hawa, yeye ahwajun min qaribi, ana haja zaidi kuliko yule ambaye jamaa yako wa karibu, ambao ndugu yako, kaka yako, ami yako, khali yako, huyu fahuwa aula, basi yeye atastahiki yeye kupewa. Ndio anasema wala yuhaba, wala hatopewa bisadaka, ile sadaka kariba, yule mtu wa karibu, ikiwa ghairuhu, ile asiyekuwa yeye jamaa yake karibu, ahwaju minhu, anahitajia zaidi kuliko yeye huyu, basi yeye hatopewa huyu. Li ayi sababi, kwa sababu yote, min alasbabi, kila sababu huyo hatopewa. Bal isipokuwa yu'tiha man yastahiquha, bali isipokuwa atampa yule ambaye anastahili kupewa zaka, duna mahabatan li ahadin, pasipo ku mahabatan ni kumpa hiba yoyote mwingine yule, wa man'u li ghairihi, na ukamzuilia asiyekuwa yeye, ukampa, anastahili kupewa yule ambaye alikuwa na haja zaidi. Wala yadfa'u biha mudhimmatan bi an yu'tiha an yakuna ghairahu ahwaju minhu, wala hatotoa zaka kumpa huyu muhim mudhimma, mwenye dhima, yani mudhimma ni mtu mwenye dhima au dhimmia, labda yule dhimmia, wale watu ambao wamekaa katika Uislamu pale katika mji wa Kiislamu kwa dhima tu, kwa dhima inaitwa dhimmi wale. Bi an yu'tiha, kwa kumpa yeye man yakunu ghairuhu ahwaju minhu, akamwacha yule ambaye alokuwa na haja zaidi kuliko yeye huyu, khaufan, kwa kuogopa, min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa wasfahu wa wasfihi iyahu bilbukhli, na kwamba atamsifia yeye kwamba ni bakhili. Kwa hiyo akampa kwa sababu hizo tu, kuogopa huyu atasema sana, atanisema, ataona, atanisifia, ataniona mimi ni bakhili.
Basi atampa kwa sababu kama hiyo, asitoe kumpa kwa njia kama hizo. Wala yu'tiha li ahadin, na wala hatompa yoyote hiyo zaka yoyote ile, fi muqabili khidmatin yuqaddimuha lahu, kwa mkabala wa khidma, yani kazi ambayo yuqaddimuha anaifanya lahu, kwake yeye, kazi hiyo anaifanya kazi hiyo kumfanyia yeye, basi hatotoa mali ya zaka kumpa yule. Kwa hiyo huyu atampa ujira wake wa kazi mwingine, lakini sio zaka. Zaka hatompa, haifai kutoa zaka ukampa yeye huyo. Wala yaqi biha malahu bi an yatakhallas min alhuquqi allati alayhi liba'dhi aqaribihi wa itaihim zakata liibqai ala malihi. Anasema wala yaqi bihi, na wala asiikinge kwa kutoa hiyo zaka malihi, mali yake, yani bi an yatakhallasa min alhuquqi, yani yeye kujitakasa na kutokana na haki allati ambazo alayhi ziko juu yake, libaadhi aqaribihi, akawapa baadhi ya jamaa zake wa karibu, kwa jamaa zake wa karibu, biitaihim, kwa kuwapa wao zakati ile zaka, yani akawapa wao liibqai ala malihi, kwa sababu mali yake ibaki, maana itakuwa kwa jamaa zake, maana ndio kwa mwenyewe inabaki. Kwa hiyo asifanye kwa sababu kama hizo, awape kama wanahitajia tu, hawahitajia kwa hitaji zaidi, basi awape wanaostahili zaidi kupewa, asimpe kama hivyo. Ndio anasema wa in kana al-ajnabi, na ikiwa yule ambaye ajnabi, ajnabi ni mtu ambaye sio jamaa yako wa karibu, mtu wa mbali, ahwajun, ana haja zaidi, fala yu'ti, basi asimpe mtu alqaribu, jamaa yake wa karibu, wayamna'u albaidu, na akamzuia yule mbali, kwa sababu sio katika jamaa yake wa karibu, lakini yeye ana haja zaidi. Wala yuhaba biha qariban, wala asije akampa mali hiyo mtu wa karibu. Yani kumpa kwa hivyo kwa njia hiyo kwamba anampa kwa njia ambayo yeye ili mali ipate kubakia kwake yeye mwenyewe, anampa jamaa zake wa karibu kwa sababu kama hiyo tu. Wala yudfa'u biha mudhimma, wala asiipeleke, asiitoe mali hiyo kwa yule kumpa yule mudhimma. Kwa kumpa yeye na yupo mwingine ambaye asiyokuwa yeye anahitaji zaidi, asimpe hivyo. Wala yastakhdimu biha ahadan, wala asimtumilie kwa hiyo zaka yoyote yule. Wala yaqi biha malahu, wala asiikinge kwa hiyo mali ya sadaka ya zaka, kuikinga mali yake kwa kumpa mtu wake wa karibu, ili yeye apate kuikinga ile zaka yake, ili mali ipate kubakia kwake isiondoke. Ndio anawapa watu wake wa karibu, na wakati hali ya kuwa watu aljinabi wa mbali wanahitajia, wapo wahitaji zaidi kuliko wao. Wao ingawa wanastahiki kupewa zaidi kama wanahitaji, lakini jamaa wa karibu kuliko ambao wabaidi. Lakini endapo watakuwa wabaidi, ahwaju minhu, anahitajia zaidi kuliko huyu jamaa yako, basi unatakiwa umpe yule anayehitaji zaidi kuliko huyu, usimfadhilishe huyu. Ndio anasema alqaribu muhtaju ka akhihi ka ammihi, yani mtu jamaa wa karibu, lakini anahitaji, muhitaji kama mfano ndugu yake, ami yake, khaluhu, mjomba wake, au la, wanastahiki zaidi hawa kupewa zaka min ghairihim, kuliko wale ambao waliokuwa sio wao, fi itai zakati, katika kuwapa zaka wanastahiki hawa. Lakini wa in kana al-ajnabi ahwajun, na ikiwa yule mtu ambaye sio jamaa yake wa karibu ana haja zaidi min alqaribi, kuliko huyu mtu wa karibu, fa huwa aula, basi yule mwenye ahwaj, yule ambao ajnabi anastahiki zaidi yeye kupewa hii zaka. Khaufan, yani ndo anastahiki zaidi yeye huyu. Wala yuhaba bisadaqatin qariban ghairahu ahwaj, wala hapewi hii sadaka mtu ambaye wa karibu na aliyekuwa sio yule mtu wa karibu, ana haja zaidi minhu kuliko yeye, anahitaji zaidi kuliko yeye, hapewi hivyo. Li ayi sababin, kwa sababu yote, min alasbabi, za sababu, bali yutiha man yastahiquha, isipokuwa atampa yule ambaye anastahiki hiyo zaka. Duna mahabatan li ahadin, pasipo kumpendelea yoyote kumpa. Kama anampa, anampendelea kumpa kama zawadi tu yote. Wa man'a li ghairihi, na akamzuilia sio kuwa yeye, akamzuilia yule ambaye anahitaji zaidi akampa yeye, kwa hivyo tu. Wala yadfa'u biha mudhimma, na wala asidafaishe hiyo mali yake, asiitoe mali yake ya sadaka kwa mudhimma, kwa huyu mudhimma dhimmiyu, bi an yu'tiyaha, kwa kumpa yeye, man yakuna ghairuhu ahwaju minhu, na hali ya kuwa yule ambaye alikuwa sio yeye anahitajia zaidi kuliko yeye, asifanye hivyo. Wala Khaufan min lisanihi, kwa kuogopa ulimi wake kwamba atamsema vibaya labda. Wawasafahu iyahu.